Bado naendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma, na hapa niko katika banda la ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, na leo niko na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Tunao mengi sana ya kuzungumza, kikubwa zaidi atakwenda kutuambia ni ajenda gani hasa wamekuja nayo wao kama ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa, karibu sana na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Amina, asante sana.
Natamani sana kujua nyinyi kama ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ni ajenda gani hasa mmekuja nayo katika maonyesho ya Nane Nane?
Sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tulikuwa na ajenda kadhaa, ajenda kama sita hivi ambazo tumezileta na kuwaeleza wananchi wetu ambazo ofisi ya Makamu wa Rais inazisimamia, na tunatamani kuliona taifa letu likiondoka kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua moja ya juu zaidi. Na moja ya ajenda ambayo tumekuja nayo hapa maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2024 ni ajenda ya nishati safi. Nishati safi kama mnavyojua, wako wananchi wetu wengi zaidi ya 80% ambao wanatumia nishati isiyo salama ya kupikia. Tunafahamu ina athari kubwa kwa afya ya Watanzania wenyewe, afya ya kina mama ambao wanapika, afya ya wasichana wetu wanaokwenda kuokota kuni ili waweze kutumia, lakini ina athari kubwa sana katika mazingira yetu. Tunaona misitu yetu ikikatwa ili waweze kutengeneza mkaa kwa ajili ya kupikia. Kwa sisi tumekuja hapa na ajenda hiyo kama ajenda yetu namba moja, nishati safi ya kupikia, ili kutunza na kulinda afya ya mwananchi, lakini pili kutunza na kulinda mazingira yetu ili kuondokana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ambalo tumeona limeleta athari kubwa sana ndani ya taifa letu. Ni ndani ya mwaka huu tuliona athari kubwa iliyoletwa na mabadiliko ya tabia nchi kule Hanang', tuliona maporomoko yale yaliondoka na Watanzania, lakini tukaona kule Mbeya pia athari ambayo ilitokea kwenye maporomoko, hata mvua zinazoendelea kunyesha zisizo na kiwango na zisizotabirika ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoletwa kwa namna moja au nyingine na huduma ambazo tunazitoa, kwa mfano hii niliyosema, mkaa wa kupikia, kukata misitu yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaelimisha wananchi wetu ili tuhame kutoka kwenye nishati isiyo salama na tuende kwenye nishati ambayo ni salama zaidi. Jambo la pili ambalo tumewaletea Watanzania ni kuhusu biashara ya kaboni ndani ya taifa letu. Tunaona tukishatunza misitu yetu, iko biashara kubwa sana duniani ambayo imeanza sasa, na sisi tumeanza japo kwa pace ndogo au spidi ndogo, lakini tumekuja hapa kuwaelimisha Watanzania juu ya biashara hii ya kaboni na muunganiko wake na utunzaji wa mazingira. Lakini ofisi ya Makamu wa Rais hatujaishia hapo, tumekuja pia na biashara ya uchumi wa buluu. Yaani uchumi wa buluu kwa ujumla wake tumekuja kuwaelimisha wananchi wetu ili wajue uchumi wa buluu ni nini na tunatakiwa kufanya nini ili tunufaike na sekta hii mpya ambayo ndio tumeianza nayo ofisi ya Makamu wa Rais na tunakimbia nayo mchaka mchaka. Katika sekta yetu tunazo bahari, tunayo maziwa, lakini bado hatujanufaika sana na bahari zetu, lakini pamoja na maziwa yetu makuu tulio nayo. Kwa tumekuja pia hapa kuwaelimisha kuhusu uchumi wa buluu, wananchi wetu waweze kufahamu ndani ya maji ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki tunaweza tukabadilisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, lakini tukabadilisha uchumi wa taifa letu kupitia rasilimali hii muhimu Mwenyezi Mungu aliyotujalia.
Sawa, hongereni sana. Hizo ni ajenda muhimu sana hasa ukiangalia katika upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Natamani sasa kujua ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tuwaone wapi baada ya miaka 2?
Tunatamani baada ya miaka 2 tuwe na muungano ulio imara kuliko tulikotoka.
Wow.
Na tunamuona Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwana muungano kindakindaki. Anafanya vyema sana na tunauona muungano wetu ni imara sasa kuliko wakati mwingine wowote, na tunaona ndani ya miaka 2 ijayo tutakuwa ni taifa lililo imara, lililoungana kwa pamoja kama ndugu asili wawili. Kwa tunaiona Tanzania iliyo njema na iliyo bora zaidi huko tuendako.